We will be able to buy more medicine and also improve our hospitals.
And Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi has said that the government is aiming to reduce the price of cooking gas. Speaking during a visit to the Lake Gas Company storage facility located in Vipingo, Kilifi County, CS Wandayi said that the current price is high, locking out vulnerable Kenyans from the precious commodity. He said that once the facility officially starts gas storage operations, it will contribute significantly to achieving the goal of cooking gas price reduction. His statement was confirmed by the Secretary to the Department of Energy, Mohamed Liban.
We've already done the mitigation aids. So we have like when arrest.
So in the end, this facility will have 25,000 metric tons capacity for storage of LPG gas, which will go a long way in ensuring security of supply of LPG gas to the people of this country. And of course, that will translate into reducing the ultimate cost of this product to wananchi themselves.
Pili, tumekubaliana kwamba sisi kama county tunaweka mazingira bora ya wawekezaji.
Uwekezaji, yeah.
Ya tatu, tunataka pia wawekezaji waweke uwekezaji wakifuata sheria, pia wakiangalia vijana wetu wapate kazi. Na japokuwa tumesema kuna wale wafanyaji kazi ambao watakuwa pengine wamehitimu kwa kazi fulani fulani na wapatikane hapa, nataka kuambia tu kampuni ya Legas kwamba pia vijana wetu ni vijana ambao unaweza kuwafundisha kazi kwa haraka sana kwa sababu
Mradi ambao tulianza mwaka wa 2022 hapo mwisho na umekamilika. Huu mradi utatoa ajira kwa haswa watu wa Kilifi ambao sisi kama kampuni tushaweka mikakati ya kuhakikisha tumeajiri 70% ya wale ambao watakuwa wanafanya kazi hapa.
Very well, affordable cooking gas for everybody, which will in turn go hand in hand in preserving the environment. But now let's take a short commercial break. We will be back with much more.